Kikohozi, kikohozi, kikohozi.
Kama ni pamba oshalobalo anangoja, na bado sina kokolo, sina kokolo, nasema sitaki uzee, usinizeeshe. Nakula pombe kwa hela yangu, mimi naitwa Chala Wena. Kama disco aga na kwendaga, watoto dogo aga na chukuaga, nye madenzi shikamo na nini no. Mimi sielewi. Unanidharau, unaniita mimi kikongwe. Nani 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 ananifatafata? Mimi pombe nakunywa kwa ajili ya pesa yangu. Nawaambia kabisa, hata nyewe majirani mnaonisikiliza usiku huu, na kesi na mdogo wangu Kikoti na Kikoti, kuanzia leo mi sio ndugu yangu. Hawezi akanipiga kama mi mtoto mdogo, ananijua mimi kaka yake. Hata huyo baba yangu marehemu hakuwahi kunipiga hivi.
Nikipita watu oh,
Yaani wewe nilikupigia simu mpaka chaji kakata.
wasikujuana.
Nikakutilia timu jengoni kwenu sijakupata na hapo umelewa. Ina maana unakula bata zako peke yako. Sasa nipe changu na mimi nikawake.
Mesali story eh? Kwanza nani wewe, nani nani?
Unijui eh? Unijui? Zubeda. Sina muda kupoteza na wewe unajua. Toka mchana kutafuta wewe. Siku hizi hata mtaa wangapi kule hutaki kutokea kabisa. Toka umepata hizo hela zako unajifanyia uko busy, si ndio? Nigee hela yangu niondoke. Ilikuwa 300,000, nigee 150,000 nicheze.
Nimeondoka na maisha ya mtu, nakuuliza, nimeondoka na maisha ya mtu 150,000.
Oya, sikiliza nikwambie wewe, hizo pombe zako umekunywa mwenyewe kwa faida yako. Nipe changu niondoke.
Wewe vitu unavyompa yule baba, wewe unaweza, unaweza, unaweza kuenyeka, unaweza.
Wewe, pombe zako umekunywa mwenyewe kwa faida yako, nisikilize wewe. Wewe, wewe.
Unaniumiza. Wewe mwambie bwana, huyu ananishika shika huyu.
Wewe. Pombe zako umekunywa mwenyewe kwa faida yako, nigee yangu niondoke.
Yeye nani? Sasa nasema hivi, huu mziki hata jirani asiuingilie. Yaani nitakaoamsha huo mziki, kwanza nimefika nyumbani, huyo Kikoti mtoto mdogo tu, vijihela vyake yani ndio anataka kujifanya washikeshike watu. Unampiga kaka yako, tunapata laana mbwa wewe. Mi babangu mwenyewe tangu alivyokufa mpaka ukubwa huu aliamua tu kunitukana, hajawahi kunipiga. Sasa kazi anayo, kazi anayo. Yaani mimi sitakubali udogo. Kwanza naweza nikamfinyanga finyanga mbwa yule. Mimi na roho mbaya wewe. Kama hii nyumba mimi nitauza, nikale baga mbele, nikaweke heshima kiti kirefu. Huko kwenyewe mimi heshima napewa, najua naonekana mimi boss don. Afu yeye ananizalilisha kwa sababu ya umaarufu wangu. Aendelee. Hiyo anawaambia majirani, kazi anayo mdogo wangu Kikoti. Naingia nyumbani kimya kimya. Kikoti kazi anayo yani. Yaani na roho mbaya, na roho mbaya mimi. Yaani najua kwanza ile jino lilitokana na vipi? Lilitokana kwa sababu mwenyewe kata Tyson. Nani? Njoo uone, njoo. Babu, niache. Naingia zangu ndani na mke wangu mwenyewe anaambii lolote. Huyo mke wangu mwana anajua. Nishaingia nyumbani, kama ni nyumba bora iuzwe tu, kila mmoja akafe na chake. Masabu mwenyewe yani mimi sio kama na nani namwogopa Kikoti. Kikoti mwenyewe mtoto mdogo tu. Alafu mimi mtu mwandafia. Nishafika kwa mke wangu. Hapa kimya kimya kama mziki wa Jmo. Fungua mlango mke wangu, kama uko ndani poa.
Oya, nitakuzingua. Nigee changu nisepe.
Shilingi ngapi kwani unadai?
150,000 si ilikuwa 300,000 ile.
Tajiri kama mimi unapiga kelele. Nani wewe? Nani wewe?
Nipe 150,000 niondoke.
Nani? 150,000. Oh, nani? Ah, shika. Shika. Ah, naombeni nikapumzike.
Hii 50,000.
Toka.
Hii 50,000. Kwenye 300,000 unanipa 50,000.
Nilikuwa nataka shilingi ngapi? Unataka laki? Unaweza show?
Twende wote nikupeleke. Unaweza kuenyeka wewe? Unaweza. Taka laki. Show unaiweza.
Yaani wewe.
Unaweza show. Unajua anavyompa yule baba wewe. Na nyie nini?
Shoga yangu subiri Zuu. Sasa sikiliza shoga yangu, usijizime data. Eh?
Kwa hiyo unatuachaje hizo hela na sisi tupoze?
Nini mnasema? Mtasema nini? Niache wewe. Pisha njia nipite nikapumzike, mnanichosha. Pita.
Zubeda.
Pita kushoto.
Kwa hiyo Zuu, kisa huyo mtu wako ndo unatusahau na sisi, si ndio eh?
Nini?
Wakati mipango tulikuwa tunaisuka wote, tunashirikishana kwa kila kitu. Kitu gani leo kutusaliti?
Kwa hiyo mnataka nini? Kulala tu. Toka hapo. Hey.
Hizo wenyewe hela tu zinapita. Mtu wenyewe unaongwa ufanyi kazi wala nini? Tutakutana.
Kikohozi, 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 kikohozi.
Hii harufu sijui itaisha lini.
Sasa unavaa tena unaondoka. Huyo pale tunamtafuta saa ngapi?
Lakini mke wangu, ile jana nilikwambiaje? Jioni nikirudi nikumbushe. Ulinikumbusha au naongea tu?
Ni jioni ipi unayozungumzia wewe? Maana jioni zote ukirudi hapa tayari umelewa. Tena unakuwa umelewa haswa, hata kusogeza feni hivi huwezi kusogeza. Utaweza kusukuma mti wa kabati.
Hicho ndio kigezo chako kwamba kila siku mimi nimelewa, kwa hiyo hata ungenikumbusha nisingeweza kukusaidia, si ndio? Sawa, lakini hili ni jukumu lako mwenyewe la kunikumbusha na la kufanya usafi. Sawa. Kama wewe umeshindwa mpaka leo panya anaendelea kunuka, wewe unategemea tena mimi wakati mimi naondoka tena nianze tena kufanya? Kama umemtafuta mpaka sasa hivi hujampata, unategemea mimi nitampata wapi?
Unaona mwenzako nimeonyesha jitihada, nimetoa mingo yote nimeweka hapa. Lengo tupate wepesi wa kusukuma hilo kabati. Sasa unavyonigomea mimi naweza peke yangu kulisukuma ile.
Ah, sema na wakati mwingine na wewe uache hila zako bwana.
Ah basi, awe hapana tufanye tumemaliza, tutakaa hivi hivi. Ya harufu wala itusumbue. Leo si siku ya tatu, atakauka, hali itabaki kwa kawaida. Huyu baba hapo nje anataka hela yake dukani. Anataka pesa yake. Pesa imekuwa ni nyingi. Yaani mimi sasa hivi mpaka najisikia aibu. Nikipita hata kama na safari zangu tu pale unaona ananyoshea mikono. Nashindwa, nachoka, anataka pesa yake.
Sasa mimi yule si rafiki yangu. Wewe kinachokufanya kwamba mpaka uanze kuongea ongea kwamba nipeleke pesa nipeleke pesa. Mbona mimi akiniona kwamba mimi aniambii kwamba nigie pesa yangu?
Sasa kama ndio hivyo, mimi mbona nikipita nini? Si maana yake anataka pesa yake ananikumbusha.
Mimi nishakwambia nikipata pesa nitaenda kumpunguzia. Wewe kinachokuuma kitu gani? Kwani mimi sijui kama ananidai yule mzee? Mbona mimi anidai akiniona? Hilo wewe alikuhusu, wewe niachie mimi. Sio, umeelewa vizuri?
Yaani tatizo ni kwamba wewe unaporudi unarudi umelewa, na saizi unapotoka upitii pale dukani kwake. Mimi ndo ninapata adha hapa mtaani. Mimi ndo nanyoshwa vidole, lakini sawa, haina shida, nenda. Choka basi.
Wewe nawe na bongo zako nimeshakuzoea kwa sababu vitu vidogo tu nakasirika.
Sijui nifanyeje.
Nimeshakwambia mimi nitamalizana naye huyo jamaa. Wewe bado kitu gani ambacho unacho? Bado unaendelea kukasirika. Ah, wewe nawe wakati mwingine hebu kuwa muelewa basi.
Sawa, nenda ili ukirudi urudi umelewa.
Ndio naenda na mtalewa kwa sababu pesa mimi unipi wewe.
Mimi nimekuchoka hivyo hivyo ujue. Sijui tu nifanyeje.
Jua mwenyewe.
Mimi nimekuchoka hivyo hivyo kama ulivyonichoka wewe. Mwanaume gani kila siku pombe tu pombe, mpange hata mambo ya maendeleo. Mimi nimeolewa, nimefanyaje? Ningejua hata ningebaki nyumbani.
Mume wangu,
Naam.
unajua jana kuna kitu nilitaka nizungumze na wewe.
Kitu gani hiko?
Hivi unajua juzi nilipoenda sokoni nilikutana na Jazira pale gengeni.
Ndio.
Kuna maneno kaniambia.
Maneno gani?
Hivi kweli mume wangu bado unamsumbua yule mtoto?
Hapana, yaani siwezi kumsumbua. Nimsumbue mimi? Najua yule mwanetu.
Yule mtoto mimi ameniambia kwamba wewe unamtongoza. Na hii tabia tulishaizungumza. Mimi nikajua ushaacha mume wangu.
Labda yeye na ananitaka mimi, lakini mimi siwezi kumsumbua yule.
Sasa hivi lakini kidogo afadhali hivi, sio?
Mm.
Hata ninaposhika shika hapa si unasikia sasa hivi?
Nasikia maumivu. Nashukuru Mungu miguu inaendelea vizuri.
Inshallah.
Marahaba. Haya, za huko.
Huko majanga tu. Ule yani wale wagambo pale yani wamekomaa kata kata, wamekataa kata kata. Kila nimejaribu kuongea nawe bana, sisi wenyewe hatuelewi, hela hamna nini na nini, hawataki. Hapa hela tu, hapa hela ngaona mambo sio mengi. Kwa hiyo mimi nimeona bora nirudi.
Lakini yote mwanangu mmeyataka wenyewe haya. Hayo yote nyinyi wenyewe ndio mmeyatafuta jamani. Mimi kila siku jamani nasema jamani, hizo bangi zenu hizo jamani, acheni wanangu kuvuta bangi hizo, hamnielewi, hamnisikii eh? Basi hiyo mibangi yenu basi vutegeni hata nyumbani watu wasiwaone, lakini ndio kwanza mnaenda ivutia hadharani.
Sasa kwani mama mimi ndo ninayemwambia huyo Kinega anavuta masigara huko hadharani? Si anavuta mwenyewe, mimi kwani mimi ndo ninayemwambiaga?
Sasa we ungemwambia basi hata hayo matumbako yenu mngevutia hata hapa nyumbani mwanangu eh? Mpaka mnavuta hadharani mpaka mnakamatwa na polisi. Hivi kweli jamani?
Hata kama yeye mwenyewe anatakiwa ajiongeze, atumie akili. Kwa sababu gani wewe mtu unavutaje masigara huko hadharani? Mtu
Mbona mnanipa roho juu jamani, watoto wangu? Linatoka kunipigia simu sasa hivi apate mama uko zinatakiwa sio 50,000. 50 hiyo mimi hapa nitaitoa wapi?
na wewe ndo wamesema hivyo, anataka 50,000.
Eh? Nitaitoa wapi mimi 50,000? Niangalie malazi yangu, niwaangalie nyinyi. Nimewalea mpaka mlipofikia wanangu, yatosha, mjitambue. Kwanza mnatakiwa muoe ili mwanamke aje anisaidie hata mimi, lakini hakuna eh? Ndio kwanza shangazi yako hapa ananihangaikia mimi. Je, ingekuwa kama sio huyo mimi ningelelewa na nani? Na mimi ndo nimebahatika kuzaa midume tupu. Nani angeniogesha? Kazi zenu yani mnakaa huko yani mnajiona kama bado watoto wadogo, kumbe ni watu wazima mnakuwa hivyo eh? Au hela zenu ndio zinapita huko kwa nani wao wanaitwa sio changudoa sio kina nani, ndio huko hela zinakoishia huko. Sasa nenda kachangishe huko umtoe mwenzio. Na mimi ninachokwambia ndani na shilingi 10,000 tu. Mimi nataka kuchukua 10,000 hiyo nikupe, ukapiga donisheni na wenzio huko, atoke mwenzio.
Na mimi na 10,000.
Na mimi ndani nina 10,000.
Hivi we mzee huoni haya wewe? Kadri ninapokuuliza unakataa. Lengo lako nimlete ule mtoto akae hapo, wewe ukae hapo, mimi nikae hapo, upate kudhalilika. Lengo lako mimi na wewe tuyazungumze ili hii tabia uiache, au unataka nini?
Niweke chai ninywe niondoke.
Hilo ndo tatizo lako.
Ndio niweke chai sasa.
Na kama unakataa safari hii, sawa?
Maneno maneno hayaishi. Kila siku maneno maneno hayaishi.
Ah, basi niache mimi ukakae na huyo mtoto.
Kunywa chai, kunywa chai.
Kunywa wewe, kunywa wewe mwenye mambo ya ajabu kwa kila kukicha.
Kunywa chai, kunywa chai, kunywa chai kwanza. Kunywa chai kwanza mke wangu.
Ah, mambo gani haya?
Tunywe kwanza chai.
Hata hiyo chai yenyewe inapitaje hapa tumboni?
Tunywe chai.
Ah, acha tabia zako bwana, yule mtoto.
Kwa hiyo hapo 30,000. Basi sawa, hapa itabidi tu mimi nitaenda kumwambia na mjomba Kikoti kama vipi na yeye atoe 10,000 iwe 40,000, mimi nikajaribu kwenda kwa chekeche.
Nenda mwanangu, kule sio kuzuri, kule kubaya, polisi kubaya kule.
Ila akitoka jitahidi kukaa na ndugu yako uongee naye.
Jamani, kwanza usiondoke, njoo. Kingine, zile takataka zenu, magari yenu pale sitaki kuyaona. Yale magari naona kama ndio chanzo cha matatizo. Yanafanya nini hapo?
Sasa mama, yale magari si yamekuja ili yatengenezwe. Sasa utayatoaje pale bila kutengeneza? Na mimi nitasukuma ili ndo aondoke pale.
Tatizo la mwanangu Amani naye mbishi. Ah.
Wifi basi usiongee sana, mwisho wa siku unajitafutia matatizo bure.
Na kwanza wataniwa na presha. Hawa watoto wataniwa kwa presha.
Wanataka sikupe pressure. Unajua wale wakubwa wazima wanafanya makusudi, wanajitambua wale.
Wangekuwa wanajitambua si wangeoa.
Achana habari za kuona kujitambua hivi bwana. Kama mjomba wao kwa wanajitambua vile vile. Wanashindwa kujilinda wenyewe, shauri yao. Si wakubwa tu kabisa wale. Umeshalea ifi yangu inatosha, nashukuru Mungu. Dukani.
Shemeji huyo.
Eh.
Basi nilivyo nikasikia sauti nikajua malaika gani kanitembelea dukani hapa.
Ah, umeanza hivyo basi.
Sio nimeanza. Yaani shemeji leo umekuja tofauti kabisa yani. Karibu.
Ah, asante.
Leta habari. Kwanza habari bwana wewe.
Salama tu.
Ndio kufanya kunoga.
Umeanza hivyo.
Ah, mwamba huyu ana baya.
Naomba mchele bwana.
Ah, leo kitu cha mchele.
Nataka mchele kilo 1.
Sawa, lakini shemeji, majambo hayo si unajua? Deni kule kuna 28,000 kule. Sasa tukifanya kuongeza hivi ama bwana ama mange hawa, sikuwa kufunga hesabu hapa mimi naonekana matatizo hapa.
Ale, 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 ale,